Rabi'an, jambo la nne, mwenye kufanya uzushi ajue haya. Rabi'an, jambo la nne, anna madhmuna albid'ati at-ta'nu fil islam. Jambo la nne, mzushi ajue kuwa hakika lengo na madhumuni ya bid'a ni kuuponda Uislamu, kufanya twani katika Uislamu. Mzushi afahamu hivyo, sio wazua tu, fahamu na haya. Anna madhmuna albid'ati, hakika madhumuni na malengo ya bid'a, at-ta'nu fil islam, ni kuutwani Uislamu. Shaka anasema fa inna alladhi yabtadi'u tatadammanu bid'atuhu anna al-islam lam yakmul, hakika yule anayefanya bid'a inafungamana na ule uzushi wake na ile bid'a yake anayoifanya, maana yake ni kwamba inafungamana kwamba hakika Uislamu hujakamilika, na ndio maana yeye anaamua kuukamilisha yeye kwa akili yake. Yaani wewe ukifanya bid'a basi fahamu unautwani Uislamu, hata kama hujasema kwa mdomo, lakini maana yake ndivyo hivyo. Yaani wewe kwa lugha ile ya hali, sio ya ulimi, yani maana yake wewe wasema hivi Uislamu haujakamilika. Sasa wewe ndo waongeza sasa, wakamilisha kwa akili yako. Wa annahu kammala al-islama bihadhihi al-bid'a, na hakika yeye huyo mzushi kaukamilisha Uislamu kwa hiyo bid'a aliyoiongeza hiyo. Yani Uislamu haujakamilika, basi yeye ndo aukamilisha sasa. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kasema katika Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo ilikuwa hajjatul wadaa huko. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu ninyi Uislamu ndiyo dini. Kwa maana Allah anasema Uislamu umekamilika. Alafu wewe mzushi sasa, kwa mujibu wa bidaa yako waona kama vile Uislamu haujakamilika, sasa waamua kuukamilisha sasa Uislamu. Hiyo ndiyo madhumuni ya bid'a, at-ta'nu fil Islam. Sheikh anasema fayuqalu lihadha almubtadi', basi itasemwa kuambiwa huyu mzushi, anta alana ataita bishari'atin ghayra allati qumila alayhi alislam, wewe sasa hivi umeleta sheria ambayo haijakamilishwa kwayo Uislamu. Yani wewe umeleta sheria sasa ambayo Uislamu haujakamilika kwa sheria hiyo. Wa hadha yatadhammanu at-ta'nu fil Islam, na hilo linafungamana na kuutwani na kuuponda Uislamu. Wa in lam yakun at-ta'nu fihi bil lisan, hata kama haijawa kule kuponda kwake ni kwa ulimi, yani hata kama hajasema kwa ulimi kwamba anauponda Uislamu, lakini kwa kitendo chake hicho cha yeye kuleta jambo katika dini hali ya kuwa Uislamu umekamilika kwa ushahidi wa Qur'ani, inaashiria yeye kuwa yeye anaona kama vile Uislamu haujakamilika na yeye anataka kukamilisha. Lakini at-ta'nu fihi huna bilfi'l, Sheikh anasema lakini kutwani hapa na kuuponda Uislamu hapa ni kwa kitendo, si kwa ulimi. Yani hujasema kwa ulimi, lakini hicho kitendo chako, kitendo cha kuongeza vitu katika Uislamu, kitendo hicho tu kinaashiria hivi. Sheikh anasema aina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yuko wapi mtume alayhi salam? Thumma aina sahaba, kisha wako wapi maswahaba?
An hadhihi alibada, kuhusiana na ibada hii, allati ibtada'taha, ibada ambayo umeizua wewe mzushi. Mtume yuko wapi na ibada hiyo? Maswahaba wake walikuwa wapi na ibada hiyo ambayo wewe leo umeona ndiyo dini ukaifanya? Ahum fi jahlin minha, je, wao hao, yani Mtume alayhi salam na maswahaba zake, walikuwa ni wajinga kuhusiana na ibada hiyo? Yani kwa maana hawakuijua? Am fi taksirin anha, au wao, yani Mtume alayhi salam na masahaba zake, wao wako katika kupunguza katika hiyo dini, katika hiyo ibada unayoifanya. Kwa maana imma ni wajinga, imma waliamua kui. Sheikh anasema idhan fahadha yakunu ta'nan fi shari'ati alislamiyya, hivyo basi huku ni kuponda katika sheria ya Kiislamu. Jambo la ngapi hilo mashaikh? Naam. Jambo la tano, Sheikh anasema kwa mwenye kufanya bid'a ajue anaingia katika mahadhiri hizi. Jambo la tano, Sheikh anasema khamisan, jambo la tano, annahu yatadhammanu at-ta'nu fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hilo jambo hilo la kuzua katika dini linafungamana na kumtwani Mtume alayhi salam. Yani wewe wamponda Mtume alayhi salam. Kwa namna gani? Sheikh anasema wadhālika lianna hadhihi albid'a allati za'amta annaha ibada imma an yakuna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam lam ya'lam biha. Kwa nini Sheikh anasema hiyo bidaa yako inafungamana na kumtwani Mtume alayhi salam? Anasema yawa hivyo kwa sababu hii bidaa ambayo wewe umedai kwamba hiyo ni ibada katika dini, imma awe Mtume alayhi salam hakuijua ibada hiyo, si ndio maana hakuifanya. Imma jambo la kwanza iwe Mtume alayhi salam hakuijua ibada hiyo, wa hina idhin yakunu jahilan, na wakati huo Mtume alayhi salam atakuwa mjinga. Upande wa kwanza huo, kwa sababu wewe umeleta kitu mwenyewe ukadai ni ibada, alafu Mtume hakuifanya. Sasa iwe imma Mtume alayhi salam hakuijua ibada hiyo, kwa maana yeye alikuwa mjinga na ibada hiyo. Wa imma an yakuna qad alima biha walakinahu katamaha, au upande wa pili, imma awe Mtume alayhi salam alijua ibada hiyo lakini yeye akaificha. Chagua mawili hapo, moja ya mambo mawili. Imma useme ibada hiyo ambayo wewe mtu wa kileo umeijua, imma useme Mtume alayhi salam hakuijua ibada hiyo. Jambo la kwanza hilo. Kwa maana wamshutumu Mtume alayhi salam alikuwa mjinga na ibada hiyo. Au jambo la pili, iwe Mtume alayhi salam aliijua hiyo unayoita leo ni ibada hiyo, iwe Mtume aliijua lakini aliificha. Hiyo nayo pia ni twani kwa Mtume alayhi salam. Wa hina idhin yakunu katiman lirrisala au libadhiha. Sheikh anasema na wakati huo sasa, ikiwa Mtume alificha ibada hiyo, itakuwa wakati huo Mtume ameficha ujumbe aliotimilizwa. Atakuwa Mtume ameuficha ujumbe au sehemu ya ujumbe ameficha. Wa hadha khatirun jidda. Sheikh anasema na hii ni hatari sana hii. Yani kokote utakakokwenda wewe katika hii moja ya njia mbili ni jambo la hatari sana. Yani hata ukisema Mtume hakujua, no, wewe ushamjalia Mtume alayhi salam amejingikiwa na ibada hiyo uliyoijua wewe mtu wa kileo. Au useme Mtume aliijua akaificha, ni mlango mwingine huo.
Kwa maana Mtume alayhi salam ameficha sehemu katika wahai aliyotimilizwa. Sheikh anasema hii ni hatari sana. Jambo la tano hili, mzushi ajue anaingia katika mahadhiri hizo. Sadisan, jambo la sita. Sadisan, jambo la sita, anna albid'ata tatadammanu tafriq al-ummati al-islamiyya. Hakika bid'a inafungamana na kufarikisha umma wa Kiislamu. Yani mzushi akifanya uzushi wake ajue kwamba hizi bid'a hizi zinafarikisha umma sana, na hiyo ni mahadhiri nyingine. Hiyo ni jambo ambalo Uislamu umetahadharisha sana, jambo la kufarikisha umma. Kwa hivyo mzushi akifanya uzushi wake ajue kwamba huo uzushi huo ni jambo linafarikisha umma. Lianna al-ummata al-islamiyya idha futiha al-babu laha, kwa sababu umma wa Kiislamu ukifunguliwa mlango umma huo fil bid'i, katika mambo ya uzushi, swara hadha yabtadi'u shay'a, anakuwa huyu atazua jambo, wa hadha yabtadi'u shay'a, na huyu azua lile, wa hadha yabtadi'u shay'a, na huyu azua lile. Si kila mmoja atazua bwana, kwa sababu mlango umefunguliwa. Ndio pale watu wakasema huu mlango wa bid'a uliofunguliwa ni mlango mbaya sana katika dini, kwa sababu ukishafunguliwa huu mlango huu, basi zile funguo zake tena za kufunga huu mlango hazionekani tena. Allahumma ilmu ienee sasa, na wajinga wasiwepo kama itawezekana basi. Lakini kinyume chake, mlango wa bid'a ukifunguliwa, basi mlango watu wataingia huo, na zile funguo zake zimepotea, utazipatia wapi? Na wajinga angali bado wapo, kwa sababu watu sasa haya mambo ya bid'a haya wanafanya kwa kurithishana, lakini haya mambo haya yatakwisha biidhnillah, lau kama ilmu itaenea yatakwisha. Kwa sababu kitu cha ajabu, haya mambo ya bid'a, hata mtu akisoma dunia yake tu, acha dini, hata mtu akisoma dunia yake tu, dunia tu, acha dini, mambo ya bid'a haya bwana huwezi kukuta. Allahumma iwe ni yule jitu ambalo lenyewe halifahamu, ameisoma hiyo dunia yake pia ana ufahamu na hiyo dunia yake. Ndio maana utakuta watu wengi, watu wa bid'a, hata dunia yao pia ni shida, dunia yao pia ni shida. Tukisema maneno haya tuna maana kwamba watu wasome dunia yao, tunashajiisha watu wapambane kwenye dunia. Twasema watu wakisoma hata dunia yao, dunia tu, mambo ya bid'a wanakuwa na mbali nayo bwana. Wangapi bwana wataalamu wa dunia yao kwenye mambo ya bid'a hukuti, dunia tuachilia mbali dini. Sasa kukipatikana watu wakasoma dini yao wakaifahamu vyema dini, basi haya mambo ya bid'a yataisha biidhnillah. Kama Sheikh akasema, ukifunguliwa mlango huu basi kila mtu atazua chake, huyu azua kule, huyu azua hiki na yule azua kile. Kama huwa alwaqi al'an, Sheikh anasema kama ilivyo sasa hivi, kila mmoja azua tu. Maana leo imefika mahala jamaa wanazua mpaka wenyewe watu wa bid'a wasema, jamani sasa hii hapana hii. Wenyewe sio mawahabi tena, sio wale wanaowaita mawahabi, wenyewe pia. Kuna jamaa walikuwa wanacheza dufu, yani ile hata wao wenyewe wakasema, jamani hii sasa hapana hii. Jamaa wanacheza dufu kama rumba. Alafu kuna watu wengine wabaya kabisa, wamewafanyaje unajua? Sijui nini nia yao. Hii bidaa yenyewe haifai, alafu wameenda kuwaongezea kitu kingine. Vile wanavyocheza wakachukua ule uchezaji wao ile wakawekea mziki, watu wamevaa kanzu, kazi hiyo. Na hao watu wamche Mola wao pia. Hiyo bidaa yenyewe haifai, mmekuja kuwaongezea kitu kingine sasa. Yaani jamaa, sijajua bwana mambo ya mitandao ikoje huko.
Jamaa wametoa ile dufu ile na kanzu zao bwana, alafu wakaweka rumba. Sasa jamaa wanaserebuka. Sasa mtu asiyejua hawa wamechezewa aona du, Waislamu hawa, Waislamu gani hawa? Lakini mimi ninachokisema ni kuwa hata watu wa bid'a wenyewe pia sasa hivi wamefika mahala wanakemeana, jamani, hii hapana, hii hapana hii. Manake wanacheza wanawake kwa wanaume, hao wanawake wanacheza mbele ya wanaume na hao wanaume wanacheza mbele ya wanawake. Hamjaona katika zafa nyinyi? Kila mmoja aserebuka kivyake, katika kivyake huko. Wanawake wakatika huku, wanaume wakatika huku, wanawake na wanaume hao. Mpaka wenyewe wakasema jamaa sasa hapana. Wao wenyewe si mawahabi hao, kwa sababu wamefika mahala ile hadi waliofika ni mbaya mno. Shaka anasema kama ilivyo hivi sasa hivi, fatakunu al-ummatu al-islamiyya kullu hizbin minha bima ladayhi fariha, na itakuwa sasa, utakuwa umma wa Kiislamu kila kipote kwa yale ambayo wako nayo katika kipote hicho wanafurahia bwana. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kipote, kila kikundi kwa yale walionayo wanafurahia. Kullu hizbin yaqul, kila pote au kila kundi linasema alhaqu ma'i. Sheikh anasema haki iko pamoja nami. Kila pote litasema hivi. Wadhalalu ma'a al-akhar, na upotevu ana yule mwingine yule, kwa maana yuko katika haki na upotevu hauko kwake, yuko na mtu mwingine. Wakad qala Allahu linabiyihi, na Allah subhanahu wa ta'ala kasema kumwambia nabii wake Muhammad alayhi salam, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika wale walioigawanya dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe Muhammad si katika wao kwa chochote. Innama amruhum ila Allah, hakika jambo lao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, kisha Allah atawazindua wao kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuja na jema basi ana yeye mara 10 mfano wake. Wa man jaa bisayyi'a, na mwenye kuja na uovu, atakayefanya uovu, fala yujza illa mithlaha, basi hatolipwa yeye isipokuwa mfano wa huo huo uovu. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa. Allah anasema hivi. Fa idha sara an-nasu yabtadi'una al-bid'a tafarraqu wa sara kullu wahidin yaqul al-haqqu ma'i. Shaka anasema watu wakishakuwa wanazua bid'a katika dini basi wanagawanyika, na inakuwa kila mmoja asema haki ninayo mimi, wa fulanun dhalun muqassar, na mtu fulani ni mpotevu yeye, fulani ni mpotevu na haki ninayo mimi. Wayarmihi bilkadhib walbuhtan, na atamtupia mwenzie uongo, asema haki ninayo mimi na fulani ni kadhab, muongo. Wasua alqasdi wama ashbah dhalik, vile vile itapelekea amuone kuwa ana makusudio mabovu na yasiyokuwa hayo, yani hatomdhania mwenzie kwamba ana nia njema kwa sababu ya bid'a. Sheikh anasema katika nukta hii ya sita, wanadribu lihadha mathalan biulaika alladhina ibtada'u eid miladi ar-rasuli alayhi salatu wassalam, asema tupiga mfano kwa wale ambao wao wamezua sikukuu ya kuzaliwa Mtume alayhi salam. Simwaifahamu yeye? Sheikh anasema tupiga mfano Kwa wale ambao wamezua wao sikukuu ya kuzaliwa Mtume alayhi salam, ndio maulidi hayo, au sio? Wasaru yahtafiluna bima yad'una annahu al-yawm alladhi wulida fihi, na wakawa wanasherehekea kwa vile wanavyodai kwamba hiyo siku ni ile siku ambayo Mtume amezaliwa. Wa huwa al-yawm ath-thani ashar min shahri Rabi'il awwal, na hiyo ndiyo siku ya mwezi 12 katika mwezi tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal, wanadai hivyo. Sheikh anasema atadruna madha yaqulun liman la yaf'alu hadhihi albid'a, je, ninyi mwajua wanasemaje wale jamaa wanaosherehekea uzawa wa Mtume alayhi salam? Mnajua wanasemaje kwa yule ambaye hafanyi hii bid'a? Mwajua wasemaje? Yaqulun, Sheikh anasema wanasema haula yubghiduna ar-rasula wa yakrahunahu, hawa wanamchukia mtume. Haya si ndio haya maneno yapo? Yani wewe maadamu usherehekei ile sikukuu wanavyosema wao ya kuzaliwa Mtume alayhi salam, jamaa wanakuunganishia huko, wanasema hawa wanambughudhi na kumchukia Mtume alayhi salam. Sasa haya maneno ya sawa? Yani wale watu waliosimama sawa katika haki kabisa kwamba hii ni bid'a mnayoifanya, wanawageuzia kibao wao kwamba hawa wanamchukia Mtume alayhi salam. Walihadha lam yafrahu bimaulidihi, na ndiyo maana hawafurahii, hawasherehekei kuzaliwa kwake Mtume alayhi salam. Ndio hoja zao hizo. Yani wao huko wakizungumza wasema ninyi ahlus sunna ambao mko mbali na sikukuu za maulidi, basi ninyi mwamchukia Mtume alayhi salam. Ni madai ya uongo, mkusingiziana uongo. Walam yuqimu lahu ihtifalan, na wala hawajamsimamishia yeye kumsherehekea, kwa maana hawajamsherehekea Mtume alayhi salam. Wama ashbaha dhalika, na yanayelingana na maneno hayo wakiwaambia watu wa sunna. Fatajiduhum yarmuna ahla alhaqi, utawakuta hao watu wa bid'a wanaosherehekea kuzaliwa kwa Mtume alayhi salam wanawasingizia na kuwatupia maneno wale watu wa haki, bima hum ahqqu bihi minhum, kwa yale maneno ambayo wao wanaotupa maneno hayo kwa watu wa haki kuna haki zaidi ya kuambiwa wao kuliko hao wanaowaambia wao. Yani kwa maana maneno haya ya kwamba nyinyi mwambughudhi Mtume alayhi salam, maneno haya ni haki zaidi waambiwe wao, lakini wao sasa ndio wanasema kuwaambia watu wa haki. Sheikh anasema wal haqiqatu anna al-mubtadi'a bid'atuhu tatadammanu annahu yubghidhu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Na ukweli kabisa, ukweli kabisa, hakika yule mzushi wa ile bid'a yake, hiyo bid'a inafungamana na kumchukia Mtume alayhi salam. Huo ndio ukweli, Sheikh anasema, sio kama wanavyosema wao kwamba wale ambao hawasherehekei uzawa wa Mtume alayhi salam wanamchukia Mtume, lakini ukweli wale wanaofanya hayo ndio wanamchukia Mtume alayhi salam. Wa in kana yad'i annahu yuhibbuhu, hata kama anadai kwamba yeye anampenda Mtume alayhi salam, lakini ukweli wao ndio waenda kinyume na kumchukia Mtume alayhi salam. Li'annahu idha ibtada'a hadhihi albid'a والرسول عليه السلام عليه الصلاة والسلام لم يشرعها للأمة. Sheikh anasema kwa sababu pale anapozua yeye bidaa hii na Mtume alayhi salam hajaiwekea sheria kwa umma huu, fahuwa kama qultu sabiqa, basi ni kama nilivyosema kule mwanzo, imma jahilun wa imma katimun, imma iwe Mtume alikuwa ni mjinga na hiyo ibada inayoambiwa kwamba ni ibada leo, au iwe Mtume alayhi salam ameficha ujumbe kutoka kwa Mola wake. Sasa vyovyote utakavyosema umeingia katika hatari sana. Hilo ni jambo la Sita. Jambo la saba katika yale mabalaa anayoyaingia mzushi, jambo la saba, Sheikh anasema sabian anna albid'ata idha intasharat fil umma idh mahallat as-sunnah. Ni kweli kabisa. Sheikh anasema bid'a ikienea katika umma huu basi inaondosha sunna. Yani bid'a ikishakuwa katika umma, basi jua kwamba bid'a hiyo imeondoa sunna. Fahamu hivyo. Na haya ni maneno ya kweli, eh? Kuna mifano ya wazi bwana. Katika sunna kudumu na asiwak, au sio? Sasa ninyi angalieni wale watu ambao hawapatilizi sunna hii, au kinyume chake tuseme wale watu ambao wavuta sigara, wao ni watu wa kudumu na fegi mdomoni. Sangapi ataweka sunna ya mswaki mdomoni? Kwa maana alipoua sunna ya mswaki ameweka fegi hapo. We chunguza tu, chunguza. Na ndio maana watu wa bid'a mafegi usiseme, sio wote lakini sio wote, lakini katika watu wanapiga fegi watu wa bid'a. Na mara nyingine akakwambia wanatetea, kuna watu wanatetea hasa, anakwambia hii ni makuruhu, hamjasikia hii lugha hii, atetea. Na ndio maana ndugu zanguni, ninyi swalini hii misikiti ya watu wa sunna tu ina kheri. Mara nyingi au ukiwa waswali misikiti ya watu wa bid'a, ukisimama naye hivi yuko kwenye safu, wasikia fegi yatoa harufu harufu, wewe wajua kabisa huyu ni wa kushoto au wa kulia huyu. Yaani wajua kabisa huyu jamaa ashapiga vitu vyake, ameenda kuswali. Haya ni mambo ya watu wa bid'a. Wewe fahamu hivyo, ukiua sunna fulani basi jua umepandikiza bid'a fulani, au kinyume chake. Ikiwa una bid'a fulani unaifanya, basi jua kuna sunna umeiua mahala pake. Sheikh anasema li anna an-nasa ya'malun fa imma bi khairin wa imma bi shar, kwa sababu watu wanafanyia kazi, imma watafanya kwa khairi, imma kwa shari. Walihadha qala ba'du as-salaf, kwa hivyo wakasema baadhi ya salaf, mabtada qaumun bid'atan illa adha'u min as-sunna mithlaha, watu hawajazua bid'a ya sampuli yoyote. Baadhi ya salafi wanasema watu hawajazua bid'a ya aina yoyote isipokuwa wataipoteza sunna mfano wa hiyo bid'a ulioizua hapo. Nikupeni ushahidi mwingine wa wazi kabisa. Sunna si tumeambiwa baada ya salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Sunna kufanyaje? Au sio? Astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, mpaka mwisho huko, au sio? Watu wa bid'a wakitoa salamu wanafanyaje? Hamjasikia ninyi assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, al-Fatiha. Wameua nini pale? Wameingiza nini pale? Si vitu viko wazi? Au hamjaswali hii misikiti nyinyi? Muko mnaishi hapa mnafahamu haya. Yaani mahala ambapo Mtume ametufundisha ukitoa salamu katika swala, baada tu ya kumaliza swala, fanya hivi, sema hivi, fanya hivi. Lakini baada ya swala haizingatiwi haya. Yaani ile sunna ya Mtume yaondoshwa kwa pembeni, alafu yaja bidaa sasa. Pamoja na kwamba ukiwaambia maneno haya wachukia, lakini sasa tufanyaje sasa? Si bora tuseme na ujumbe ufike. Hizi Fatiha afu maana yake ni nini sasa? Lakini mara nyingine kuna kibabu pale msikitini cha subiri Fatiha tu kimekongoronyoka. Ndiyo, hatusemi kwamba mzee siende msikitini, eh? Tuzungumzie uhalisia ule. Utakuta kibabu kimekongoronyoka, anasubiria hiyo tu, na yeye amepewa kitengo cha Fatiha. Ikitolewa salamu tu anaibuka ku Fatiha.
Mzee, si uache basi tufanye mambo ya kisheria mzee. Haya wapi na wapi sasa? Na watu wasikie amin, bismillahir rahmanir rahim. Hamjasikia? Haya mambo yapo duniani huko. Sasa ninyi watu wa bid'a sikilizeni. Mnapoiua sunna, jua kwamba badala yake mahala hapo mnapandikiza bid'a, mnaingiza bid'a. Na nyinyi fuatilieni. Hii ni mifano michache tu. Fuatilieni. Sunna gani imeuliwa wapi? Pale mahala ilipouliwa sunna fulani, basi kuna bid'a imeingizwa hapo. Au pale mahala ilipoingizwa bid'a fulani, basi kuna sunna imeuliwa hapo. Fuatilieni. Fuatilieni. Vile vile katika ibada hizi, vile vile hata katika mambo ya posa na mambo ya ndoa, nyewe fuatilieni, mtaona. Fuatilieni. Hapa pameondoka sunna fulani hapa, badala yako umetuletea balaa hili. Almuhimu, Sheikh anasema, wanasema baadhi ya masalafi, mabtada qaumun bid'atan illa adha'u min as-sunnati mithlaha, hawajazua watu bid'a ya sampuli yoyote isipokuwa wanaipoteza katika sunna mfano wake, yani au ashad au zaidi ya hivi. Sheikh anasema fal bid'u tuaddi ila nisyani sunan wadhmahlaliha baina al-ummati al-islamiyya, na bid'a inapelekea kusahaulika sunna za Mtume alayhi salam na kuondoshwa kabisa hizo sunna baina ya umma wa Kiislamu. Mifano yuko mingi sana, lakini kwa sababu muda hautoshi ilikuwa tuiseme maneno mawili matatu hivi, alafu nyewe mtakiri kwamba kweli kabisa hapa kuna jambo hili. Kisha Sheikh akazungumza maneno hapo, akamalizia yale, amalizia jambo la saba hilo katika yale mambo ambayo mwenye kufanya bid'a anaingia katika tahadhari hizo, katika mahadhiri hizo. Sisi leo insha Allah itakuwa tumestafidi kwa maneno ya shekhe kuona yale mahadhir ambayo watu wa bid'a wanatumbukia katika mambo hayo. Insha Allah taala kesho biidhnillahi alkarim tutakuja kuanza kuisoma hadithi ya kwanza ya mlango huo na hadithi ya pili, tumalizie mlango kisha tuanze mlango wa tatu, mlango mwingine biidhnihi alkarim. Tusimameni hapa. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Naktafi bihadha alqadar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.